Shadrack, nimeona.
Umeona?
Eh.
So nimekutumia picha na nini, utanitumia tu hiyo date, but ikuwe over the weekdays.
Sawa, It's okay.
Mbali sana. Hiyo poster unanitumia leo nianze tu kuimarket na mapema so that hiyo time ikifika nikuwe na watu wenye wako skilled wengi sana.
Wacha ni nini jamaa wacha nione kama atakuwa nini ni kusota.
Okay, sawa.
Haya.
Haya, sawa.
Na official name Shadrack Ochieng. Safi safi balozi, pole sana, tulikuwa tumepata nguvu, itilafu ya nguvu ya umeme katika hii building yote, lakini KPLC wamerestore power. Sorry for that, sorry for that, sorry for that, it is not our nature. It is not our nature, sorry for that. Tumepoteza nguvu za umeme, lakini we are back on air. Balozi wangu, tulikuwa tunapeana tribute kwa Festus Amimo Wuod Awasi. Wacha tusikie wimbo wa Bana ba Cameroon tukijipanga, alafu ninarudi muda usiokuwa mrefu. Bana ba Cameroon, Sam Mangwana.
Safi Balozi Sam Mangwana Bana ba Cameroon, eh? Mambo ni kama hivyo katika 89.2 FM. Nilikuambia kwamba tulipoteza nguvu za umeme, na sasa we are back on air ikiwa ni saa 6 na dakika 3. Balozi, so unakuta ya kwamba Amimo Festus, marehemu Amimo, amesoma mambo ya mass communication ama journalism, na amesoma media studies and broadcasting, na pia amesoma mambo ya public relations na marketing kwa kindani sana. So Amimo amekuwa tu anajenga jamii kwa hizo fronts akiwa head of radio katika MAYIENGA FM. Anatoka katika Muhoroni constituency, ama Nyando constituency kule Kisumu County, na amekuwa katika hii journalism work for over 20 years. May his soul rest in peace. Na watu wengi tu wamepeana tribute kwa Amimo, watu wengi tu wamepeana tribute kwa Amimo, watu tu wachache, watu wengi tu wamepeana tribute kwa Amimo. Too many people, ikiwa MP wa Muhoroni anaitwa Bwana Koyo James Onyango amesema ya kwamba it is with deep sorrow and heavy heart that I join the family, friends and colleagues of the late Festus Amimo Wuod Awasi, a beloved radio personality at MAYIENGA FM, in mourning his untimely passing. Huh? So cha muhimu ni kwamba it was untimely. Hakulazwa hospitali eti kwa muda watu waseme umejua Amimo ni mgonjwa, unaenda kuona Amimo, siku gani ulitoka kuona Amimo haja kuwa mgonjwa. Kidogo tu. Festus was not only a voice of the people but also a guiding light, sharing the stories, culture, and aspirations of our community with passion and authenticity. His work on air touched many lives, and his legacy in the world of media will live on in the hearts of those who knew him and those who listened to him. At this difficult time, my thoughts and prayers are with his family and the entire MAYIENGA FM team. May God grant you strength and comfort you as you navigate through this painful loss. Rest in peace, Festus Amimo. Your contribution to the media world will never be forgotten. Balozi mwenzangu, kwa fellow journalist, wewe utakumbukwa vipi? Si eti kwa kifo, lakini hata ukitoka from one media house to the other, which legacy unawacha katika hiyo radio station, hiyo TV station, hiyo print media, hiyo social media company, ukienda nyingine, we unawacha mark gani? Ama mahali umetoka ni vilio tu na watu kupanguza machozi. So make sure as a journalist, yenye tunajifunza kutokana na Festus Amimo ni kwamba mahali popote upo, he has rose through the ranks. Alianza kama junior journalist, na ndio hii sasa ameaga dunia akiwa head of radio of a national radio station. Eh? That means he was dedicated, he was respectful, he was disciplined, alikuwa na nidhamu, alikuwa research oriented, kazi yake ilikuwa ina approved na ndio posa ameingia katika hiyo senior management position, eh? Na pia unakuta ya kwamba Festus, wacha tusikie hata audio moja ya Festus hapa, si mbaya tusikie audio moja ya Festus, audio moja na kutafutia audio moja ya Festus usikie vile alikuwa na authoritative voice in the media. Festus Amimo Wuod Awasi. Na pia unakuta ya kwamba MAYIENGA FM mourns the untimely death of head of station Festus Omudi. Nimepata hata jina ingine Omudi. Festus, kumbe ulikuwa unaitwa Omudi. Amimo. Rest in peace Wuod Awasi Boda Nyakwar Obau Tinga. Nyakwar Obau Tinga was very good in political commentation, political topics, political discussions, family life discussions, very authoritative na anajua kumingle in terms of discussion mpaka na wazee na wamama na wanacheka vizuri sana, mpaka unasikia kweli point imeingia. Mpaka unasikia point imeingia, watu tu wanazidi kumourn Festus Amimo Wuod Awasi. Sisi pia katika 89.2 FM radio yetu, wewe na mimi daima katika hasili yetu, tunasema ya kwamba it is time for work. Sisi pia we have lost a worker assist of a sister station, so lazima pia tumourn pamoja Festus Amimo Wuod Awasi. So sad to lose this guy. So sad to lose this guy this very early, this very early. The media fraternity is mourning the death of Festus Amimo. Hii ni KBC. Sasa wamesema KBC we employer wake wamesema. Na wamesema tu mambo kadhaa. Radio Mayienga, KBC channel Radio Mayienga, MAYIENGA FM, head Festus Amimo dies at the age of 45 years. Hiyo vile wanasema, wengine wanasema 46. So wacha tuamini hii ya employer wake. Umejua huko ndio CV yake iko. Curriculum vitae na ID at 45 years. So young, so young. Huyu ni Gen Z. Huyu ni Gen Z Amimo. Huyu, Amimo wewe ni Gen Z. Ulikuwa na haraka gani? The media fraternity is mourning the death of Festus Amimo, head of KBC channel. Hii ni tribute kwa Amimo kutoka kwa employer wake MAYIENGA FM, scare of KBC, Kenya Broadcasting Corporation, channel MAYIENGA FM. And the celebrated broadcaster whose voice shaped Luo language radio for years, KBC confirmed that Amimo, 45, died on Sunday, hapo jana, December 7th. In a statement, the Agnes Kalekye, KBC Managing Director, described as warm soul and the truth and whose kindness touched many, noting that his passing left colleagues in shock. So hata wafanyikazi wenzake Amimo bado wameshikwa, wamepigwa na butwaa pale. We pia wacha legacy, siku moja ukienda at 102 years, wenye wako karibu na wewe wapigwe shock. Ojimbi ameenda aje? Ametuacha aje? Si hiyo sasa umejua mimi ni guka. So Amimo watu wamesema kifo chake kimewacha na butwaa. Hivyo ndio vile managing director wa KBC amesema Agnes Kalekye. Festus was more than a leader. Balozi mwenzangu, wewe mahali popote upo katika journalism hapa, wewe ni kiongozi ama ni wewe sampuli ya journalist wa journalist wakienda kucover event mahali umepewa pesa unapotea nayo, eh? Eh? Na hawa wenye unawakoroga unapotea na katika media hapa pia tuko na mastori tu zetu. Unakuta tu journalist ni muungwana tu, lakini wacha pesa iingie. So umejua huwezi panda the ladder kama watu wanakupea negative recommendation. So journalist, kitu moja tunaweza jifunza kutoka kwa Amimo ni kwamba he held leadership in high esteem, na ndio managing director anapeana hii tribute kwa niaba ya fellow workers on his behalf. He was more than a leader. Sasa wewe journalist, kama mwenzake Amimo, are you a leader or are you more than a leader? Was a gentleman. Are you a gentleman? Are you a lady? Eh? A lady who keeps time, who keeps his word, who keeps her word, who is disciplined, who is respectful. Wewe responsibility yenye umepewa na fellow journalist, you take care of them. Fellow journalist, kama kazi imetokea alafu client amesema ya kwamba hii kangiri 10 waandishi wa habari kila mtu 500 500, wewe unatoroka na pesa pap. Hiyo ni ungwana kweli? You can't then have these tributes Amimo anapewa hapa. So journalist, tuwe wangwana, let's borrow something from hii vitu yenye Amimo amewacha behind. He was more than a leader, he was a gentleman, a star and a friend to our listeners. Sikia hapo, he was a star. Alikuwa nyota. Wewe mwandishi wa habari mwenye tuna mourn Festus pamoja, are you a star in your own way? Katika hiyo social media, YouTube channel una manage, eh? Hiyo your YouTube channel, katika hiyo Facebook account una manage, Facebook page una manage, eh? You journalist, are you a star? Vitu yako, content yako inagonganisha ama inapatanisha? Content yako inajenga families ama inabomoa families, eh? You journalist, content yako ni ya kupiga tu watu ama ni development oriented? Even as you air social issues, let it not be divisive, let it not divide families. You are not going to become a celebrity by breaking people's families, breaking the education process ya young girls, ya young boys, kupiganisha watu. Mara hii we ukipost tu kitu watu wanalia, From the head to the toe. So be a star the way Festus was a star. He was a friend to our listeners. That means katika wenye walikuwa wanatazama, because our journalist wa radio stations za KBC saa ingine pia wanaappear on air in the TV station, so alikuwa star na pia he was what this word used by Madam Kaleke, he was a friend to the listeners and the team. So alikuwa mtu ya watu. So let's leave impact, not really in death only, lakini pia ukitoka kwa media station fulani, media house fulani, unaenda nyingine, ni legacy gani unawacha huko? Ama wewe tu mahali umetoka watu ni fujo na vilio. Festus, popular known as Wuod Awasi. Wuod Awasi in Luo means son of Awasi. Son of. Wuod means son of. Yani ole, ole. Son of the soil. Awasi umejua niyo area ukitoka tu hapa Muhoroni Junction, umetoka Kericho ama umetoka na Muhoroni. Hii junction hiyo umeanza Awasi, alafu kuna Awasi town hapo mbele. Amimo was widely respected for his commanding yet gentle presence on air. I love that part. Journalist, commanding yet gentle presence on air. Akiwa on air, he was commanding. Festus Amimo Wuod Awasi, nitakutafutia audio moja hapa usikie vile alikuwa na authoritative voice, deep voice, eh? Deep voice. Hata wacha nikutafutie moja before niendelee. This was the last event Amimo aliattend, akiwa katika Festus Amimo's last dance before he departed to his creator in heaven. Amimo alikuwa na dance, naona na dance hapa na suti ya cream, wakiwa kwa Luo Journalist Association. Amimo Festus Wuod Awasi, mambo ni kama hivi. Wacha niweke open nisikie, wacha tu nisikie, nitakusaidia, nitakutafutia pia sauti yake, lakini hii Amimo Festus ana dance. Wana dance wimbo pale ile ya baba dance. Festus in very high moods there. Festus in very high moods there. So nikiendelea ni kwamba he had a commanding yet gentle presence on air. His baritone anchored the morning show Gari Mokinyi. Hii ni Gari Mokinyi means morning vehicle katika MAYIENGA FM, where he earned a loyal following. Alikuwa na fanatical following asubuhi for his incisive interviews and empathic approach to everyday issues. Jamaa was hands on on issues, na unafungua asubuhi hivi unaanguka na Amimo, unamsalimia na anakuambia nyadidek. Vipi Amimo? Nyadidek, yani anakusalimia mara tatu. Nyadidek means 3. Achiel, ariyo, adek. Nyadidek means mara tatu. So unakuta ya kwamba beyond broadcasting he served as the chairperson of Luo Journalist Association. Hata hiyo ngoma nimekuchezea, one of the last events alikuwa tunayo 3 weeks ago kule Nairobi. Naona they are in very high mood, playing a big role in mentoring young reporters and strengthening professional networks among Luo speaking journalists. Na unakumbuka ya kwamba tribute powered in from across the country, kila mahali. Hata Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi hailed him as a consummate, hey, English ya Opiyo Wandayi, a consummate and charismatic media man. Media man. Wewe balozi, there's another thing here. Wewe siku hiyo sasa ikifika ukiwa 102 years utakuwa inasemekana he was a very fanatical, ama alikuwaje? Alikuwa media woman namna gani? Media man namna gani?
So Opiyo Wandayi, Energy wa CS, amemourn Amimo kama a consummate and charismatic media man who used his platform to champion community causes. Wewe journalist mahali upo, ndio nimesema na kuemphasize, wewe content yako ni gani? Ni gani? Umejua jamii labda inabaki nyuma mahali kwa sababu wewe uko tu na ucheshi ucheshi, you don't go for content. Endea content, mbali na watu kucheka si mbaya, lakini kuna content pale ya kuelimisha. Toa, pakua kabisa, watu wajue ukweli ya mambo. Na unakuta ya kwamba ukifanya hivyo mambo itakuwa nzuri sana. Interior Principal Secretary Bwana Raymond Daktari Omollo amedescribe Amimo as a steady presence and a true friend whose humility. Sasa kuna jambo pia, he was humble. This guy was humble, eh? Journalist mwenzangu, are you humble? Are you humble? Wewe katika mambo yenye journalist wanahusika ama mahali clans wanahusika, hiyo humility, let it play out, eh? Clans wasilie, clans wasilie juu yako, fellow journalist wasilie juu yako, eti wewe ukiona tu pesa hivi anguka nayo. Angalia kitu itajenga jamii. Kitu itajenga jamii, kitu itajenga watoto, ijenge wasichana, ijenge the boy child, ijenge wamama, ijenge wazee, ijenge jamii kwa jumla. So Interior CS amemwona Amimo kama rafiki mwenye alikuwa na humility, na hii humility yake went further in touching everyone around him. Humility yako wewe, presence yako inaguza kweli? Does it touch people? Kukua kwako mahali inaguza watu kweli? So hii loss inawacha Opiyo, amesema ya kwamba ina touch watu kabisa around him, eh? Na pia James Orengo, gavana wa Siaya, amemourn Amimo as calm. Calm. I like these statements, calm, collected. Hizi ni traits of a journalist kweli. A journalist haitakikani pepe pepe pepe. Hata nini imekataa. Media ethics. One media ethics principle ni confidentiality. Confidentiality. Eish. Si eti wewe eti nimeambiwa tu na client X na usiambiane. Journalist umekataa hiyo. Ethics yetu kama media practitioners na journalist imekataa hiyo. Mambo ya mushene. Journalism si mushene. Journalism si mushene. So it was calm. This is something we can learn from Amimo. And he was collected. Are you collected as a journalist? Inakuwaje wewe ni mwandishi wa habari na wewe ndio uko na wasiwasi? Wasiwasi. Vile Mogaka anasemaga, wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. So one thing you can learn from Amimo, he was calm and collected and a gifted journalist. Wewe kama journalist, wewe kipaji chako hicho, hiyo karama yako unaitumia kivipi? Whose loss leave irreplaceable void. Orengo James amesema, gavana wa Siaya, huwezi replace Amimo. Huwezi uka replace. He was unique. Ame impact socially kwa maisha ya watu wengi. In September 2025, he rallied listeners in touching fundraiser that collected more than 100,000 within hours to keep a needy student in school. By the way, alikuwa anafanya hizi event sana. Kama kuna genuine case, alikuwa na macho kwa ground. Macho yake ilikuwa kwa ground. Na kama reporters wake wamemwambia kuna needy case, anatuma investigative team yake pale kwa ground na ana investigate kabisa, na ana raise hiyo issue kwa listeners pole pole, pole pole, pole pole. Within 15 minutes, hii imetouch watu. Watu wanaanza kusema, "Amimo, pea sisi namba." Journalist wenzangu, how do you touch the lives of the people? As a young journalist, as a student journalist, as a veteran journalist, we umetouch life ya watu kivipi? Katika journalism hapa imepatikana hata kuna wenzetu tu, yeye hata mahali wenzake wako pamoja, hakui hapo. Kwa association hayuko. Vitu yenye watu wanafanya pamoja hayuko.
Sasa wewe uta impact kwa jamii namna gani? Because you should start by impacting on the lives of fellow journalists like you. Ndiposa utoke nje. Sasa fellow journalists, chenye tunaweza jifunza na Amimo, ebu kama uko nje ya waandishi wenzako, ebu rudi hapo, rudi hapo. Hata kama ni nini hicho ilikutoa hapo, nini hawezi tengenezwa jamani? Kama ni pesa hamkukanjana vizuri, you can always talk about it na ishe na watu waanze na new platter. We shall always be journalists, we shall always work together, tutakuwa tunajikuta kwa events together, kwa ground tutakuwa pamoja, so tupendane. Journalists wapendane. Hii ni kitu yenye tunajifunza na Amimo. He rose through the ranks, eh? Na amedepart kama very senior journalist, na unakumbuka kwamba alikuwa na touch life ya watu the most vulnerable in the society. Na kitu yenye napendeza Mwenyezi Mungu amesema, wewe usicheze na wajane na mayatima. Ukicheza na wajane na mayatima, hiyo ni kucheza na hii ya Mungu. Hapa hapa unacheza na hii, ni kufanyia Mungu hivi hivi na kidole. So as a journalist, as we look for content, as we broadcast, as we change lives, juu inajulikana kwamba sisi ndio fourth estate. Kuna the executive, the legislature, the judiciary, alafu the media. The media you can't do away with it. Ndio macho ya watu. So wewe kama macho ya watu, how do you impact kwa life ya watu? Ni vile tu unatumia hii microphone kuchange life ya mtu pale. Amimo could raise so much fund within a few minutes because alikuwa impactful. Na umejua tunaambiwa kwamba alikuwa na loyal fans, loyal fans kwa sababu ya content yake. He was people centered. Within hours, I collect more than 100,000 to keep a needy student in school, one of the many initiatives that endeared him to the public. Colleagues say that he maintained a calm tone during final broadcast, with some listeners interpreting it as a quiet farewell. Okay, Amimo, kumbe ulipeana signal lini vile tributes natoka kwa wenzake wenye alikuwa anafanya naye pale nao pale Kenya Broadcasting Corporation. The Jafwambo Welfare Association. Hii ni Jafwambo. Jafwambo is a journalist in Luo. A journalist in Luo is called Jafwambo. Jafwambo. So Jo means journalist. Ja means journalist without S. So Jofwambo Welfare Association, where he served as chairman, and balozi nimekuambia kwamba alikuwa mwenyekiti wa Jofwambo Welfare Association, yani association ya waandishi wa habari kutoka the Lake Region. Said his body is at Nairobi Funeral Home as burial arrangements continue. So mwili wake iko katika Nairobi Funeral Home wakati mipango ya mazishi inapangwa pale. His death comes after the passing of veteran broadcaster Sammy Lui. Sammy Lui pia tumemzika juzi hapa Subukia. Pia may his soul rest in peace, deepening the sense of loss within Kenya's media fraternity. Poleni sana waandishi wa habari, poleni sana watu wa kina Festus, poleni sana media fraternity katika KBC radio station. Hebu tusikie sauti yake Amimo hapa akiongea na nani?
Please sit down.
Aya, sasa sauti ya Amimo Festus ndio hii.
Good morning, class. Good morning, class. How are you? Please sit down. Aya. Kawuono wadwa puonjre wach mar horuok. Horuok ber tabiro chiwo ranyisi mathoth ahinya mag
So hiyo ndio sauti yake Festus Amimo. Hiyo ndio sauti yake Festus Amimo. Hiyo ndio sauti yake Festus Amimo.
Yie mondo imi yori. Dongruok kawo kinde. Dongruok ok ichiew kawuono tiyude kiny. Kata mana nyathi monyuol wuotho step by step.
Amimo anasema ya kwamba hata maendeleo huchukua time. Hata mtoto mwenye amezaliwa leo anachukua step by step. Don't expect development to be instant like coffee. Inachukua time. Ha?
Kochopo ni koro to tek matamre gi nono.
Onge nyawo mantiere kuomi ka iwacho ni tho we awe. You give up.
Festus Amimo Omudi Wuod Awasi. Hey, Festus Amimo.
Koth en wuon chiemo.
Hey.
At times it's good to let go because you never know, it may usher in the best part of what you didn't deem. Gima ne ok ing'e ni nyalo timore.
Festus Amimo hiyo ako katika mijadala moja katika kipindi chake Gari Mokinyi, yani The Morning Vehicle pale. Hapa pia naona picha yake. Another giant walks home. Hii ni Hon Peter Masara, mbunge wa Suna West, amefollow amemourn Festus Amimo akasema ya kwamba another giant walks home. My heart is unbearably heavy with the news of the passing of my friend Festus Amimo. Wuod Awasi Boda, a powerful voice on the airwaves, chairman of KBC's MAYIENGA FM, a meticulous radio moderator. Unasikia hapo fellow journalist, a meticulous radio moderator. Fellow journalist, hiyo ni kitu naweza jifunza hapa. A meticulous radio moderator. He was moderating wanasiasa, wafanyabiashara, na nobody has ever walked out of Amimo show because he knew how to fine tune his questions na anafunga kabisa mpaka unajibu vizuri na watu wanakuwa educated pale na wanaelimishwa kuhusu the topic ama content being passed across, huh? One of the finest Luo community mobilizers our region has ever known. So he was also a community mobilizer. Journalist mwenzangu, are you a mobilizer? Ama you are a disintegrator? We unaleta pamoja ama unasambaratisha? Festus lived a life marked by impact, devotion. So qualities hapa ya kuchukua impact, devotion, unwavering service to his people. May God strengthen and surround his family, workmates and fans with grace in this hour of deep sorrow. Awuoro tho. Huyo mbunge wa Suna amesema mi nimeshangaa na kifo. Even you death, one day you will die. Death, even death one day, hata kifo siku moja, kifo yenyewe, kifo hata kitakufa. Awuoro tho, nimeshangaa na kifo. Ndio Masara anaongea pale. Masara nikiona pale anaongea hapa na jamaa anaitwa Festus Amimo Wuod Awasi, na ako na journalist mwingine hapo, I think wako kwa event hapa. Anaitwa George Cool, Bati, Daddy Cool. Daddy Cool sahi ako na Ramogi TV. Ramogi TV. Yes, people are mourning Festus. Huh? People are mourning Festus. Huh? People are mourning Festus. Ndio sisi pia naona hata picha ingine hapa imetolewa akiwa na Baba Raila Amolo Odinga, si long time ago, hivi tu majuzi mwaka huu, katika event fulani kule Nairobi. Alafu pia kuna journalist pia hapa Odhiambo Makabwao pia anamourn Festus hapa. Hebu tusikie Abwao anasema yapi hapa.
Wa redio za Kiluo hasa wale ambao walikuwa wanamjua mtangazaji kutokea KBC kule, alikuwa anaitwa Festus Amimo. Hata ikawa vigumu sana kusema aliyekuwa, manake alituacha leo asubuhi. Festus Amimo, jamaa ambaye alikuwa roho safi, jamaa ambaye alikuwa anapenda sana kuleta pamoja, kuleta watu pamoja.
Hizo ni tributes kwa Amimo pale. Hey, wacha nicheke tu kwa sababu unajua saa ingine you lose a friend mpaka unashindwa ufanye nini, eh? This was a friend. This was a friend to many journalists including myself. Huh? Wuod Awasi. Gone too soon at 45 years old. Huyo ni mtoto. 45 hiyo ni mtoto. Huyo ni mtoto. Jarunda Jaluth Mambo Biad pia amesema gone too soon, veteran MAYIENGA FM presenter Festus Amimo Wuod Awasi. Jarunda Jaliath Mambo Biad, umejua one of the fanatical one, huyu ni Media influencer. Huyu ni media influencer. So balozi, mambo ni kama hiyo katika 89.2 FM radio yetu. Kifo na Remmy Ongala. Kifo na Remmy Ongala as we mourn Festus Amimo Wuod Awasi. Ikiwa ni saa 6 na dakika 33. 12:33 on the PM.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM, ikiwa mimi nimefika nyakati zile za mwisho mwisho. Wacha nigotee wawili watatu hapa wenye wametembea na sisi, ni wengi lakini wacha ni select tu a few ili niwagotee ili waseme okay, OJ, hii kumbe imekuwa tabia yako. Na tumatuma message hapo, tunafanya program na wewe alafu wewe hapana tambua. Ehe. Sio hivyo. Hii ndio tunasema ni wewe na mimi daima. It was tribute to Festus Amimo Wuod Awasi, senior journalist mwenye ameaga dunia hapo jana. Naona social media tu bado imewaka na mambo yake, so as we mourn, sisi pia katika 89.2 FM tumemourn tu kwa sababu inafaa. Ken Msafi amesema from Siaya we are mourning together. Happy Anyango amesema ya kwamba we are together. Victor Marsiaya pia amesema tuko pamoja. Nyairo Sidindi pia anasema OJ tuko pamoja. Tangu uanze show saa 4 huko nimekuwa na wewe, nimekuwa na wewe. Nimekuwa na wewe tangu tuanze saa 4. Alafu Owino Bonyeza pia anasema OJ niko na wewe moja kwa moja. Moseti Innocent Kabende Sokoro from Keroka Nyanza Kenya. OJ, umeleta hiyo tribute ya Amimo nzuri sana. Keep on. We are mourning a senior journalist and a friend Baba Brayo kutoka Barute. Hey, we are mourning Baba Brayo kwa pamoja pia na kipindi. Alafu unakuta kwamba sijamaliza katika hii kauli ingine niko na Lois Kasowa. Thank you very much radio yetu kweli nyinyi ni 89.2 FM, wewe na mimi daima. The Sun, huyu ni mtangazaji mwenzangu pia ako tuned in. The Sun uficha tu white vile umeficha hivyo, zidi tu kuficha white. The Sun from Siaya. Mjasa ingine analeta kipindi na Elisano Mjeri katika drive yetu 89.2 FM. So ukitune in to our station utaona The Sun anaitwa Sikuku The Sun. Jamaa pia mchezaji hodari sana wa mpira aina ya kabumbu, pia ni kocha. Daddy Justima anasema niko ndani, safi sana OJ. Victor Marcia pia ako hapa, Baba Brian amerudi tena, Baraka Basiwa amerudi tena, Mary Frank amesema OJ, count me in, count me in mpaka tamati. Thank you very much. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM ikiwa ni redio yetu, ikiwa ni redio yetu. We are mourning Festus Amimo, Amimo Wuod Ahero. Wuod Awasi, Wuod Awasi, we are mourning Wuod Awasi mwenye alipass on. By the see, a person doesn't pass away. Mtu akiaga dunia, naona watu wengine wanaandika, watu wengi tu wameandika pass away, pass away. Mpaka senior journalist, kizungu mzuri ni pass on. Pass on. Pass on. Eliud Owalo pia amemourn Festus, akasema it is with deep sorrow that I have learnt of the passing on of Festus. Hii sasa ndio mzuri. Passing of Festus Amimo. Hajatumia of lakini on, lakini ametumia passing of Festus Amimo Wuod Awasi until his untimely demise. He served with dedication and passion as head of MAYIENGA FM, a station of the Kenya Broadcasting Corporation, KBC. My heartfelt condolence to his wife and children, his family, his entire family, colleagues, friends, and all those whose lives we touched. May God grant them strength, comfort, and peace during this difficult time. May Festus' soul rest in eternal peace. Huyu ni Deputy Protocol State House Nairobi, amesema gone too soon. Dr. Oburu Odinga amesema ya kwamba the sudden passing of Festus Amimo has left a deep and painful void in the hearts of all who knew him. More than a journalist at Mayienga Radio, Festus was a leader Whose influence reached far beyond the newsroom. His death is not only a personal loss to his family, friends, and colleagues, but also to many listeners who relied on his voice, his clarity, and his commitment to truth. As a journalist, Festus stood out for his deep sense of responsibility. He understood that leadership is not always carried in titles or positions, it can be carried in one's voice. Yes, one's voice. Leadership can be carried in one's voice, one's integrity, and one's ability to inspire trust. Eish, every time he went on air, he led with calm authority. I like this, eh? Compassion, yes, and genuine dedication to his craft. Kila mtu ako na craft yake. Sisi kama waandishi wa habari hii ndio craft yetu. Wewe kama social worker, kama uko na kofia zingine zingine, hiyo ni craft yako. Me as a journalist, I have also niko na craft ingine. I'm also a social worker. I'm a development worker. Nikizama huko hiyo the other side of the pool, napiga backstroke mbaya sana. Katika hii mambo ya NGOs, huko natambaa kutambaa. Kuna jamaa pia amemourn Festus hapa, anasema Hon Okoth Opande. Okoth Opande mheshimiwa amemourn Festus. Amesema Festus was more than a broadcaster. He was a unifying voice, a storyteller, and a man whose words brought together information and inspired to countless homes across the region. So many people too wamemourn Festus. Jaoko Oburu pia hata amemourn Festus, kuna amemourn Festus hapa. Hon George Omamba amemourn Festus. Watu tu wengi wanazidi kumourn Festus Amimo Wuod Awasi. Oi.
Ka ing'iyo ni to kadipo ni kawuono odiochienga mogik e microphone endi, ngimana kiny ne bed machal nade?
This guy predicted his death. Eish.
Kata wan e riwruogni endi waseyudo apaka mathoth mag
Ei, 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 Festus Wuod Amimo, Wuod Amimo, Wuod Amimo. Amekuwa mourned tu na watu wengi sana, Javan Onyango. Ndio sasa Festus anakula ngoma hapa. Hebu nisikie anakula ngoma gani? Wacha nicheke. Jua alikuwa mcheshi pia, but calm with authority. Wacha nisikie hii ngoma. Balozi, sikia hii ngoma. Hii nitakuchezea baadaye. Alikuwa na enjoy ngoma ingine hapo nzuri sana. Balozi, mpaka hapo kesho, eh? Mpaka hapo kesho, mpaka hapo kesho. Keep it 89.2 FM. Willis Onyango Otieno, wakili, amemourn journalist hapa. Odalo Fred Ouma amemourn journalist hapa. Dr. Joshua Oron, mbunge wa Kisumu mjini, amemourn journalist hapa. Fred Zebi Owino amemourn journalist hapa. Sisi kama redio yetu ndio hii tumepeana tribute na imeenda directly to that page. Tumemourn journalist hapa. Tribute to Festus Amimo Wuod Awasi, na mitandao imeipeleka moja kwa moja mpaka kwa hiyo page. I like this, eh? This very good, eh? Nabii wa soka The Sun amesema nafuatilia sana OJ, let his soul rest in eternal peace. Thank you very much. Baraka Basiwa amesema kutoka Speed Development Crew Iringa TZ, na kutakia kazi njema hapo studio. Thank you very much, Baraka Basiwa. Baba Brian amesema OJ congratulations sana. Balozi tu mambo inazidi kuminiwa hapa. John Mbadi amemourn Festus Amimo hapa. Wala la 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 la. Joseph Omondi amemourn Festus Amimo hapa. Watu tu wengi, Brian Angulo PC, watu wengi wamemourn Festus. Siaga Geoffrey, Diko Pondo, thank you very much. Mpaka hapo kesho, keep it 89.2 FM. 89.2 FM radio yetu. Pacho Pacheco. Wacha nicheze ngoma ya kwa kina Amimo huko because we are mourning Festus. Hii wanatoka kaunti moja huko, actually constituency moja. Pacheco, Professor Ayiecho Olweny, ndugu yake Festus. Pachi Pacheco. Yes.
Na kuacha kwa mkono yake wana news, alafu Jemo ataingia na vibe zetu, alafu kifika saa 10 drive yetu na Elisano Mjeri, alafu ikifika saa 2 usiku Ogola Mjomba. Thank you very much also Triple M kwa kutuamsha asubuhi. Balozi, ndiposa tunasema ni wewe na mimi daima.
Orwakowa gimor e dala ma Ugenya jothum oyie duto. An mana watienya jakutere aoro ni Patrick Mos wuoyi moromo wenda. Orwakowa gimor e dala ma Ugenya jothum oyie duto. In Patrick Nyasaye omedi ngima mathoth. Wuod Agustino gi Mary Anyango mama. Chunye gi pisoko. Ok ohero chafu kamobetie. Jaodi Grace Ngina Nyakilango. Omin dano wilo gi Mike Omondi. Okego koth Kriste. Watiriwo gosiep eka wabed gi nyalo e Kenya sani. Okego koth Kriste. Watiriwo gosiep eka wabed gi nyalo e Kenya sani. Bwana Patrick Okech, ng'ama pime godiero, oluongo walime, chino meko nyaka pinyoru, nyiri nene mielo rumba, kong'o to ayoma ayoma, mine nene goyo sigana, matiwi nyaka kadhi adhi. Bwana Patrick Okech, ng'ama pime godiero, oluongo walime, chino meko nyaka pinyoru, nyiri nene mielo rumba, kong'o to ayoma ayoma, mine nene goyo sigana, matiwi nyaka kadhi adhi. Patrick Okech, ing'ama luor ahinya gi timne jakamrengo. Oh, Patrick Pacheco, ing'ama luor ahinya gi timne jakamrengo. Osiepe moko wuonda gi dhogi, ken in gi shida mane? Kiny king'ise, to osiep orumo gi kanyo. Oruwe ka uromo, to mose ni rachigo. Lakini